Karibu katika mafundisho. Apewe sifa Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo kupitia mwanaye ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Mungu anapendezwa leo tuangalie kuhusiana na biashara haramu. Biashara haramu. Biashara ni ile kazi ambayo mtu anafanya, lakini huyo mtu venye anafanya hiyo kazi, hiyo kazi si halali. Yaani hiyo kazi ni dhambi machoni pa Bwana, na mtu akifa akiwa katika hiyo hali, basi Mungu atamweka jehanamu. Si kila biashara ambayo mwanadamu anafanya ni halali machoni pa Bwana. So leo Mungu anapendezwa tuangalie biashara ambayo inapeleka nafsi ya mwanadamu jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuamini na tuombe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo kupitia mwanaye ambaye ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Asante Mungu kuhusiana na mafundisho haya Bwana, naomba Mungu nguvu zako zikapate kumwonyesha na kunionyesha mimi pia kuhusiana na moyo huu, biashara ambazo zinapeleka nafsi zetu jehanamu, ili Bwana yule ambaye anafanya biashara hizi apate kutubu na kuondoka katika biashara hizi na kuweka imani yake ambayo utampatia kupitia Kristo Yesu kwa ile kazi ambayo umefanya, na umuokoe kutokana na udhalimu huu, kutokana na uovu huu Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, mwana wa Mungu, tumeomba hata tukiamini, amen. Tukiangalia kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 14, Yeremia 23 mstari ni wa 14. Nako miongoni mwa manabii wa Yerusalemu nimeona jambo baya sana, wanafanya uzinzi na kuenenda katika uongo, wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya. Wanatia nguvu, wanatia nguvu, wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya. Kwa ajili hiyo hakuna yeyote anayeachana na uovu. So kuna watu ambao walikuwa wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya, na kwa hivyo wanavotia nguvu mikono ya watenda mabaya, hakuna yeyote anayewacha uovu wake. Ni kwa sababu gani hakuna mtu anaacha uovu wake? Ni kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatia nguvu uovu. Unaona? Wanatia nguvu uovu, wanatia nguvu uovu. So hawa watu hawawezi wacha uovu wao kwa sababu kuna watu wanatia nguvu uovu. Mfano, ziko biashara ambazo tutaziangalia Mungu hazitaki. Mungu hazitaki. Na kwa sababu kuna watu wanafanya hizo biashara. So wanatia nguvu huo uovu kiasi ya kwamba hawa watu hawawezi kuacha hizo biashara, hawawezi kuacha kulewa kwa sababu kuna mtu anatengeza pombe. Hawawezi acha kuvuta bangi kwa sababu kuna mtu anatengeza hiyo bangi na anawauzia. Then Mungu anaongea kuhusiana hivyo hivyo, aliona uovu Yerusalemu, aliona uovu Yerusalemu. Yeremia 23 mstari wa 14, nako miongoni mwa manabii wa Yerusalemu. Manabii wa Yerusalemu walikuwa wanafanya nini? Nimeona jambo baya sana, wanafanya uzinzi, uzinzi wa kiroho na kuenenda katika uongo. Wako katika uzinzi na wanaenenda katika uongo. Manabii hawa wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya, wanatia nguvu. So kuna biashara Mungu anataka tuziangalie zinatia nguvu watenda mabaya. Kwa ajili hiyo hakuna yeyote anayeacha uovu wake. Hawachi uovu kwa sababu gani? Kuna watu wanatia nguvu wa uovu. So hizi biashara tutaziangalia. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya ulevi. Biashara ya ulevi. Walevi, hakuna mlevi anaingia paradiso, wala yule ambaye anauza pombe haingii paradiso, kwa sababu walevi hawaingii paradiso. Na huyu mlevi kuna mtu amemfanya alewe. Ya, kuna mbegu ya Adam amezaliwa nayo ndiyo, na pia kuna mtu anachangia huyu mlevi alewe, huyu muuzaji pombe. Ya, anasema ni biashara, nafundisha watoto wangu. Mungu anasema ni ulevi, unaingiza watu jehanamu. Tafuta kazi nyingine. Wagalatia Ya kitabu tunasoma ni Wagalatia. Walevi wanaenda wapi? Wagalatia 5 mstari wa 19. Wagalatia 5 mstari ni wa 19. Ya Wagalatia 5 mstari wa 19, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi. Tuangalia biashara ya ulevi, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. So walevi hawaurithi ufalme wa Mungu. Walevi wanaingia jehanamu. Mlevi yoyote anaingia jehanamu. So kuna mtu ambaye anamfanya alewe. Nani anamuuzia pombe? Hii nafsi ya chomeka yaingia jehanamu kwa sababu ya ulevi. Lazima kuna huyu ambaye alimuuzia hiyo pombe, yule aliyemnunulia hiyo pombe ametia nguvu, vile Yeremia 23 mstari wa 14. Kuna mtu anatia nguvu, anatia nguvu ule ulevi, muuzaji pombe. So hivyo ndo Mungu anasema. So wewe ambao unauza hii pombe hautaponea, hautaponea kwa sababu wajaza jehanamu, watia nguvu jehanamu, na Mungu atakusamea. Mungu atakusamea. Walevi, Mungu atakusamea. Pombe imeandikwa, mtu asinywe hii pombe zaidi. Mtu akinywa zaidi itadhuru afya yake, lakini Mungu anasema mtu akilewa ataingia jehanamu, akilewa ataingia jehanamu. Hata pombe imeandikwa tayari, ni onyo. Pombe inaleta magonjwa, pombe inaleta magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo. Pombe inavunja familia, inavunja ndoa. Pombe inawafanya watu waachishwe kazi zao. Pombe, wewe unapoiuza hii pombe, basi wewe una promote uovu, ama mimi na promote uovu ninapouza pombe. Manake pombe yapeana magonjwa, ni sawa na uza ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wa figo, ni sawa na promote ndoa zivunjwe, watu wafutwe makazi, watoto walale njaa. Na promote ni biashara gani? Hii biashara ina promote nini? Hii biashara inaingiza watu jehanamu. Ndio maana kuna walevi usiku mchana, kwa sababu wewe wauza pombe, na Mungu hatakusamea. Mungu anataka ukiri wa uovu mbele zake na utubu. Kutubu ni kuacha na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Huo uovu uliofanya na ile mbegu uliorithi pia kutoka kwa Adam tangu tumboni mwa mamako, Mungu aioshe na damu ya Yesu Kristo, uanze maisha mapya, si maisha ya kuuza pombe tena, ya si maisha hayo ya pombe. Pia hufanya watu wapoteze macho. Ya wako watu wameuziwa pombe, tumeona kwa TV, tumeona kwa magazeti, alafu macho yakapotea. Ni kwa sababu wanachukua dawa za maiti pia wanaziweka pale, wanaziweka katika ile pombe, sidiria zinawekwa katika zile pombe, uchafu mwingi sana unawekwa katika zile pombe, uchafu mwingi sana, hata zingine hazitajiki, wewe wajua kabisa, alafu waika wamuuzia mtu hiyo, alafu wewe mwenyewe wasema umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Bwana wa nini? Bwana wapi? No, hapana. So hivyo ndio Mungu anasema. So kama ni biashara yako, wacha, wacha. Mungu anakuonya, wacha, wacha kuingiza nafsi jehanamu, wacha kutia nguvu ibilisi shetani. Ulevi mwingine pia ni ulevi wa sigara. Ulevi wa sigara, mtu yote ambaye anavuta sigara, huo ni ulevi, na akifa ataingia jehanamu. Mungu anakuambia peupe pakavu. Je, wavuta sigara? Je, huyo ambaye anauza sigara, je, yeye pia ataponea? Hataponea. Kwa sababu gani? Ukiona pakti ya sigara, ni mfano tu, pakti ya sigara huwa umechorewa, wamechora, siku zingine wamechora mapafu hapa, mapafu ya kawaida yako sawa, alafu Hapa kando mengine wamechora mapafu ambayo yako black black, mapafu ambayo yako meusi, alafu wamekuandikia, niliona dukani, wamekuandikia ukivuta sigara, kama uvuti sigara mapafu yako yako kawaida, na ukivuta sigara, katika hiyo pakti ya sigara wameandika ukivuta sigara mapafu yako yatakuwa hivi, mapafu meusi kweli, meusi kama gurudumu, meusi kama nguo ambayo nimevaa, wameandika hivyo. Lakini bado kuna mtu ataenda pale pale, atanunua ile pakti, ataona venye ameonywa, lakini ataendelea kuvuta. Na huyu ambaye anamuuzia anaona ile picha pia, lakini bado anampatia. Yeye anataka pesa, yeye anataka utajiri. So wataka utajiri kwa kuuza kansa, wataka utajiri kwa kupeana wengine maradhi. Sigara imeandikwa uvutaji wa sigara udhuru afya yako, serikali imeandika hivyo. Mimi naona tayari uvutaji wa sigara udhuru afya, na mimi mwenyewe nachukua hii sigara naiuza. Mimi mwenyewe nimeona uvutaji wa sigara udhuru afya ya wale ambao nawauzia na wale ambao wanaivuta. Alafu naamini mimi ni mtoto wa Mungu, nikifa haleluya, nitaenda mahali pema peponi. Pema peponi wapi? Nani alimpatia? Nani alimuuzia yule mtu ile sigara? Ni wewe mwenye duka. Kwa nini wataka faida? Faida ukiuza kansa, ukiuza maradhi. Watu waliokoka walio ndani ya Kristo wafanye biashara ya sigara, wafanye biashara ya ulevi. So kuna uwezekano mkubwa kabisa kama unaendelea katika sigara, unaendelea kuuza juu pombe, alafu unaenda kanisani, alafu unatoa fungu la kumi, Mungu alipokei hilo, halipokei kabisa, manake amelikanya. Huo ni uovu mbele za Bwana. So Mungu anataka ufanye nini wewe muuzaji sigara? Mungu anataka ukiri uovu huo. Kweli Mungu, nimekuwa nikiuzia kansa watu. Mungu kweli nimekuwa nikivunja familia. Mungu nimekuwa nikivunja ndoa za watu kwa hii sigara. Nimekuwa nikipeana maradhi. Mungu nisamehe. Mungu nipatie toba. Niondoe katika uovu huu. Nisamehe Mungu kwa kutia nguvu uovu. Then kiendelea kusikiza mafundisho kwa uwezo wa Mungu kupitia Injili ya Kristo Yesu ambaye ni uweza wa, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Mungu atakusamea dhambi kupitia Injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka ukubaliane na Mungu, mpaka ukiri uovu wako mbele za Bwana, mpaka utubu kwa uwezo wa Mungu. Kutubu ni kuacha, kuacha. Hiyo ndio kutubu. Bwana Yesu asifiwe. So sigara pia ina madhara, imeharibia masomo ya wanafunzi. Niko na uhakika kabisa hauwezi kuchukua kansa umpatie mtoto wako, hauwezi kufanya hivyo. Lakini wauzaji wa sigara mumekuwa mkifanya hivyo. Najiweka hapo kwa wauzaji wa sigara, tumekuwa tukifanya hivyo. Watoto wa shule, watoto wa high school, watoto wa university, watoto wa college, tumekuwa tukiwauzia sigara. Na kweli kama huyu ni mtoto wako, waweza mpatia mtoto wako kansa? Hauwezi. Mbona unampatia mtoto wa jirani kansa? Mbona una hofu? Mbona una hofu? Ni Mungu gani unamwabudu? Ni wokovu gani uko nao? Ni wokovu gani uko nao? Yo, wavutaji wa sigara wengine ukatwa hata mkono. Ukatwa mkono. Kwa sababu gani? Sigara. Na mimi naiuza. Na naamini haleluya, nimeokoka. Hujawahi kuokoka. Chunguza maandiko. Chunguza maandiko. Maanake wewe utaenda jehanamu, ukifa utaenda jehanamu. So ni wokovu gani uko nao? Ni wokovu gani uko nao? Kwa sababu kile unachokifanya kinapeleka watu jehanamu, na wewe ndio unakitia nguvu hiko. Mungu ni mwenye haki, atakuhukumu katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wacha, hautalala njaa. Ukigeuka kutoka kwa uovu, Mungu atakusaidia, hautalala njaa. Na niko na rafiki yangu mmoja, sigara ilikuwa inampatia faida kweli, lakini Mungu alipoanza kumuonyesha, aliweka kando sigara.
Alisema siwezi, siwezi, hii damu nitadaiwa. Na hivyo hivyo utadaiwa hizo damu. Damu za wanafunzi utadaiwa, damu za kuvunja ndoa utadaiwa, damu za kansa utadaiwa. Uvutaji wa sigara, serikali imekuandikia udhuru wa afya. Pia kuna hapo katika hizo sigara watu wamechorewa picha ya meno yameoza. Waambua kabisa ukivuta sigara meno yako yataoza, lakini kuna watu bado wataendelea kuvuta hiyo sigara, meno yanaoza kweli. So we ambaye wauza hiyo sigara ni sawa na kuuza maradhi, wauzia watu meno yaoze, ni sawa na unauza muozo kwa watu. Na utasemaje umeokoka na bado utaendelea na hiyo biashara? Mungu atakuhukumu. Mungu atakuhukumu. Mungu anakuonya sasa hivi kupitia mafunzo haya. Usitie nguvu uovu, usitie nguvu uovu, wacha. Hiyo ni sawa na wamkampeni ya shetani. Shetani ndo anataka watu waingie jehanamu. Wamfanya shetani kampeni. Kama unamfanya shetani kampeni, una matarajio gani ya uzima wa milele? Mungu ni mwenye haki, atakulipa sawa na matendo yako, atanilipa sawa na matendo yangu. Uvutaji wa sigara, uuzaji wa sigara ni haramu, Mungu hataki, ni ulevi. Yesu alisema itakufaidi nini upate ulimwengu mzima na upoteze nafsi yako? Upate faida yote ya sigara na upoteze nafsi yako. Upate faida yote ya pombe na upoteze nafsi yako, itakufaidi nini milele katika ziwa la moto? Eti shida ni nini? Duniani niliuza sigara. Sigara. Sigara nipeleke jehanamu? Sigara ikupeleke jehanamu? Hapana. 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 Tusikubali. Yeah. Sigara pia imechorewa. Ukiangalia pakti ya sigara imechorwa mwanamume amekaa kwa kitanda, alafu mwanamke amelala kule. Nasema ukivuta sigara inaharibu nguvu za kiume, inaharibu nguvu za kiume. Na tunajua Mungu amesema katika Mwanzo 1:26 ukisoma mpaka 28, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, alafu akampa mwanadamu amri aende akaijaze dunia. So uvutaji wa sigara inapunguza nguvu za kiume. Ndio maana hata katika ile pakti ya sigara serikali imekuchorea mwanamme amekaa kwa kitanda hivi, haezi tendo la ndoa, hana nguvu, amekaa. Alafu mwanamke amelala huko nyuma. Na wewe ndio umefanya hivyo. Wewe ambao unauza sigara, hiyo ndio kazi unafanya. Alafu nasema nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Hapana, kuna kitu hujaelewa, kuna kitu hujaelewa. Uko chini ya hasira ya Mungu. Mungu anakasirika na wewe kwa sababu unaenda kinyume hata na maumbile yake. Usitie nguvu uovu, usitie nguvu uovu. Tukiangalia pia kitabu cha Yoeli, Yoeli, hiyo biashara tunafanya ni sawa na hii ya Yoeli. Yoeli 3 mstari wa 3. Acha tuangalie Yoeli 3 mstari wa 3, venye unapeana kansa, venye unavunja ndoa, venye unaharibu watoto kwa kuwauzia pombe, sigara, venye unauza maradhi, muozo, meno ya watu yaoze. Unauza tu, unauza tu. Hivyo ndo Mungu ananionyesha na anakuonyesha. Wewe unataka pesa, mimi nipatie tu pesa na kuuzia kansa, mimi nipatie pesa. Mungu anatuonyesha huu ndio moyo wa Yoeli, hivi ndio tunafanya, hivi ndio unafanya. Yoeli 3 mstari wa 3, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, oh, hii ni Yona. Yoeli 3, samahani, mstari wa 3. Yoeli 3 mstari ni wa 3. Ya Yoeli iko hapa. Yoeli 3 mstari ni wa 3.
Wanawapigia kura watu wangu. Mungu anasema wanawapigia kura watu wangu na kuwauza, wanawauza mvulana ili kupata makahaba. Yaani nauza mvulana, mtu aliyeumbwa na mfano wa Mungu, namuuza ili nipate kahaba. Namuuza mvulana ili nipate kahaba. Yaani ni sawa na venye wenye dhambi wanaenda kwa makahaba. Wako watu ambao wanafanya biashara ya makahaba, wako na makahaba alafu wanapokea pesa alafu wanawalipa makahaba. So unaenda kwa ule ambaye anafanya biashara ya ukahaba, nampatia pesa alafu nachukua kahaba, alafu naenda nafanya naye ukahaba. Waona? So Mungu anasema hawa watu walikuwa wanafanya hivi, wanaenda kwa yule ambaye anauza makahaba, anampatia mvulana mtoto, anapeana mtoto ili apate kahaba. So Mungu alikuwa anakasirika kabisa kwa sababu ya hii biashara haramu. Na hivyo hivyo ndo tunafanya leo. Nachukua pakti ya sigara, huyu ni mfano tu, hii ni Biblia, ni mfano. Sawa. Alafu nampatia mtu. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Hii ni hatari. So Mungu anataka uache. Mungu anataka uache. Hii ndio biashara unafanya. Na kuwauza mvulana ili kupata kahaba. Waliwauza wasichana, wanauza pia wasichana ili wapate kunywa mvinyo. Wapate kunywa mvinyo. Nauza msichana ili nipate mvinyo. Mimi nataka mvinyo. Nachukua msichana yuko na uhai nampeana ili nipate mvinyo. Hii biashara ni haramu mbele za Bwana. Hii ni biashara haramu mbele za Bwana. So ndiyo biashara unafanya, ndiyo biashara mimi nafanya. Basi ni mfano wa hivyo. Hiyo ndio uovu Mungu anataka niuone 100%, niuone hivyo. Na ndio nitabadilishanaje mtoto mvulana nichukue kahaba? Hiyo ndio biashara unafanya. Unapochukua sigara unauza, unachukua kansa unapatia mtu, alafu unachukua pesa. So wewe unauza kansa. Wauzaji wa sigara, pombe wanauza kansa. Hiyo ndio kazi wanafanya, hiyo ndio biashara wanafanya. Utaenda mbinguni umeokoka na unauza kansa? Hapana. Mungu anakuona hivi, Mungu ananiona hivi. Ya Mungu anataka nikiri uovu huo na niachane nao, nikiri mbele za Bwana na niwache kama vile niliwacha kunyonya. Vile uliacha kunyonya, uache hivyo hiyo biashara. La sivyo, wale watu ambao umewauzia pombe, umewauzia sigara, wakiteketea jehanamu, wewe ndio utakuwa sababu. Mungu atakuacha, utateketea katika ziwa la moto milele milele, kwa fedha ambayo hata haikusaidii. Hiyo ni pesa haramu, haikusaidii. Hakuna mvutaji sigara amefanikiwa, maanake yuko chini ya hasira ya Mungu. Na hakuna mvutaji sigara pia anafanikiwa. Jifunze kwa Bob Marley, alikufa akiwa na kilo kama mbili, kilo 2, toka kilo 40 ama 50. Na chunga sana, chunga sana, unachopanda utavuna, watoto wako watavuna. Wewe uzia watoto wengine pombe, uzia watoto wengine sigara, na watoto wako watavuna hiyo mbegu. So unajiharibia. Kiri mbele za Bwana, wacha, tubu, weka imani kwa kazi ya Yesu Kristo, anza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. So pia kuna biashara nyingine, kabla tuingie biashara nyingine, ulevi pia unasababisha ajali barabarani. Wale watu wanaendesha gari wamelewa, wanaenda wanagonga wengine, au wanaenda wanasababisha accident, ajali. Nani amesababisha? Nani amemuuzia pombe? Mungu anafuata tu. Wewe ndio ulimuuzia pombe. Hata kama wewe ni waiter, omba Mungu akuachishe hiyo kazi, kwa sababu nani alinipatia pombe? Ah, mimi nimeajiriwa, tunafanya kazi nipate pesa. Kazi ya waiter, wapatie watu nini? Waserve nini?
Are you serving God or are you serving the devil? Wawapa watu Mungu ama wawapatie watu ibilisi? Ya kazi ya baa inafanywa na kina nani? Si watu waliokoka. Watu waliokoka hawafanyi kazi ya baa. Kitu kitanipeleka baa, sisemi siwezi enda baa. Mungu akinituma baa nihubiri injili kwa uwezo wa Mungu, nitapeleka injili hii ambayo naisikia ya walevi watubu wamwamini Kristo, la sivyo watateketea milele. Lakini si niende pale nitie nguvu walevi waendelee kunywa, waendelee kunywa, wakibugia pombe, nikiwaelekeza wapi? Jehanamu ya moto. Mungu hataki hivyo. Mungu hataki hivyo. Na hivyo ndo Mungu anasema maajali yamesababishwa vita, pombe vita, watu wakilewa vita. Huyu amechukua panga, kata, piga. Wengine anachukua hata maskari wanalewa, na kuna watu wanauziwa pombe. Nakuja nyumbani amelewa, anampiga risasi mke wake, anapiga watoto risasi, alafu yeye mmoja anajipiga risasi. Nani amemuuzia hilo pombe? Huyu akiingia jehanamu, aliyemuuzia huyo polisi askari pombe, yeye pia ataingia jehanamu. Mungu ni mwenye haki. Osha mikono yako, nisidaiwe damu yoyote hapo duniani. Biashara haramu Mungu hataki. Ndiyo, Mungu hataki. Yeah. So biashara nyingine ni biashara ya miraa, mugoka, ugoro ama tumbako, bangi. Bangi inatoka pia kwa miti. Watu wengi huwa wanajaribu kujitetea, wanasema mhubiri, bangi inatoka kwa mti. Unaona? Mhubiri, bangi inatoka kwa mti. Bangi ni mmea Mungu aliumba. Yeah. Miraa inatoka kwa mti. So miraa si uovu, miraa si ulevi. Mugoka inatoka kwa mti. Cocaine pia inatoka kwa mti. Koko inatoka kwa mti. Tumbako pia inatoka kwa mti. So nasema mimi ni kila miraa, ni kila mugoka, niko sawa. Hii ni kula tu, hii ni kula. Kumbuka kitu kimoja uelewe, dhambi ilianza na kula mti. Dhambi ilianza na kula mti. So kuna miti Mungu amesema isiliwe. Ni kila mti ambao unanifanya nilewe, sifai kula. Dhambi ilianza na kula. So nisifikirie hii ni kitu na kula. Dhambi ilianza na kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So ukiangalia Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. So amri ya kwanza mwanadamu akipewa ni asile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So hauwezi kusema kwamba hakuna dhambi hapa kwa kula. Dhambi iko kwa kula, kwa sababu dhambi ya kwanza, amri ya kwanza ilikuwa ni asile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adam anapoino amri, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, huyo mtu ni Adam, akamwambia uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, walakini, lakini kamwe usile. Waona, Mungu anamwambia usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. So Mungu anamwambia Adamu, kila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu utakufa. So nisiseme mgoka, nisiseme miraa ni miti. Ukila ikiwa inakufanya ulewe, Mungu anakuambia usilewe. Walevi wanaingia jehanamu. So mimi ni kila mti ambao unanifanya nilewe, basi ni dhambi. Maanake dhambi ya kwanza ilianza na kula mti. Mungu atakuweka jehanamu. Roho safi kabisa ni ukiri, utubu, yani uache, ugeuke kutoka kwa kosa hiyo, uchange mind heart na uchange deeds, ubadili matendo na uachane nao. Usijifariji, usijidanganye. Maandiko yako wazi na utajitetea. Maandiko yako wazi na sitajitetea.
Katiba ya Mungu ni neno lake. Hii ndio sheria ya Mungu na itakuhukumu na itanihukumu kama naishi maisha machafu. Mungu hata compromise ati niseme Mungu unajua mti, unajua utamfundisha Mungu mti ni nini? Nani? Tutamfundisha Mungu mti ni nini? Mungu amemwambia Adamu usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Period. Mungu akikwambia ukila mti ambao unakufanya ulewe na ukilewa utakuwa mlevi na utaingia jehanamu, basi ukaendelea kula huo mti utakuwa kama Adam. Mbele za Bwana Mungu atakuweka jehanamu. Licha ya kuwa Adam alipata toba, then Mungu anakuita wewe pia ambao umekula huu mti sana. Mungu anakuita utubu. So wale ambao wanauza mugoka, biashara ya mugoka, wewe ambao unauza mugoka, wauzia watu nini? Wauzia watu ulevi. Wewe pia utapona, utaingia jehanamu, hawa wakiingia jehanamu. Ukiangalia Mwanzo 3, Adam mkewe alipokula, alafu pia mkewe akamshawishi mume wake akala. Mwanzo 3 mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuna katika matunda yake akala. So amekula mti ambao Mungu aliwaambia wasile. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi, hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika. Iko wazi, dhambi ya kwanza kabisa ilikuwa ya kutotii, na kutotii ilikuwa wameambiwa wasile, na wakaenda wakala. Mwanamke akashawishiwa na Ibilisi, na mwanamke pia Ibilisi kupitia mwanamke akamshawishi mwanaume, wakaingia katika dhambi. Sote tukazaliwa katika dhambi, tukawa na dhambi ya asili. Dhambi ilitokana na nini? Kula mti. So nisiseme kula mti tu huu haiwezi ni dhuru, inakudhuru. Mungu ataki mimi na wewe tule kitu ambacho kinatuingiza katika ulevi. Biashara ya tatu pia ambayo tunafaa tuiangalie, biashara ya tatu ni ya kutengeza vinyago. Vinyago. Naamini kuna dini fulani ambao ni wengi sana ulimwenguni mzima, dini fulani, na sitaenda huku wala sitaenda huku. Kuna dini ambazo zinaabudu Maria, dini za Katoliki. Siwahukumu, lakini kile ambacho ni kiovu kinakuingiza jehanamu, kwa uwezo wa Mungu sitakinyamazia. Mungu atakuonya kupitia maandiko ili uache usiingie jehanamu. Lakini kama hautauacha, itakuwa Mungu amekuonya na ukaendelea kukaa katika hiyo kutotii, na ukafanya shingo yako iwe ngumu na ukafanya moyo wako uwe mgumu sana. Na Mungu akikuweka jehanamu atakuwa amesafisha dhamira yake, na sasa hii Mungu anasafisha dhamira yake. Na Wakatoliki wako na sanamu ya Maria. Nani amemuona Maria? Hakuna mtu ashawahi kumuona Maria. Maria yuko vipi? Yuko na nywele gani? Nyeupe ama yuko na nywele za brown ama za black? Hakuna mtu anajua. Maria yuko na pua gani? Sharp ama flat? Maria yuko na macho gani? Makubwa kidogo ama size ama madogo kama ya Mchina? Maria alikuwa vipi? Alikuwa mfupi? Alikuwa mrefu? Alikuwa size? Alikuwa vipi Maria? Kimo chake kilikuwa vipi? Unono wake alikuwa vipi? Hakuna mtu anaweza eleza Maria alikuwa vipi. So venye watu wanachonga ni watu wanatumia mikono yao, alafu wanatumia fikra zao, alafu anamtengeza Mariamu, alafu anamtengeza Yesu mdogo. Yesu alikuwa vipi? Nani anaweza sema Yesu alikuwa vipi? Nani alimuona? Hakukuwa na kamera. So tusitumie ubongo wetu ama mawazo yetu ama mafundisho mapotovu alafu tujaribu kutengeza dini hapo. Hiyo ni dini ya wanadamu. So hao ambao wanatengeza hizi sanamu, hii ni biashara haramu. Biashara haramu. Mungu ameweka wazi, hiyo si biashara ya kufanya. Kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20 za mstari wa 3, usiwe na miungu mengine ila mimi. Hizi ni amri za Mungu. Mungu anaandika usiwe na miungu mengine ila yeye, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa kabila la Israeli. Usiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye. Mstari wa 4, usijitengenezee sanamu, usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Mungu anasema usijitengenezee sanamu. Hivi ndio Mungu anasema. So kazi ya kutengeza masanamu, dhehebu fulani imekuja, mtengezee sanamu, kanisa fulani la si la kibibilia, nitengezee sanamu. Mimi naona samahani, mimi naona hii ni biashara nzuri sana. Nimepata pesa nyingi sana. Si pesa umepata, ni amri ya Mungu unasaidia kuivunja na unatia nguvu dini potovu. Yaani sawa na unawaambia na watengezea Maria, endeleeni kumwabudu. Na watengezea Maria, endeleeni kumwabudu. Na watengezea sanamu, endeleeni kumwabudu. Nani ameinamia hino sanamu? Ni huyu hapa ambaye ameinamia sanamu ataingia jehanamu. Na nani ametengeza hino sanamu? Ni mimi, ni wewe. Hiyo si kazi. Fanye kazi hiyo. Usijitengezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninawaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. So hivyo ndio Mungu anasema. Mstari wa 6, lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anaonyesha upendo kwa wale ambao wanashika amri zake. Anaonyesha upendo. Yeah. So yafaa niangalie kazi ya kutengeza vinyago, wacha. Kiri mbele za Bwana Mungu, nimekuwa nikitengezea watu vinyago kweli. Mungu, nimekuwa nikienda kinyume na neno lako. Nisamee Bwana. Na dhambi zile ambao pia nilirithi kutoka kwa Adam, Mungu nimeziona. Mungu nihurumie. Mungu ni rehemu. Kiri uovu, na ukikiri kwa uwezo wa Mungu na ukaendelea kusikiza haya mafundisho kwa uwezo wa Mungu, yako mengi, endelea kusikiza ya Injili pia yako hapo. Mungu atakupatia neema na Mungu atakuokoa. Mungu atakupatia huzuni ya kiungu, huzuni ya kiungu itafanya toba, toba italeta wokovu. Na kupitia imani hii ambayo unasikia neno la Mungu, Mungu atakuokoa na utakuwa mtu huru mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea, Mungu atakuweka jehanamu. Atakuweka jehanamu. Kuwa na uhakika. Neno hili ni ya uhakika, kuwa na uhakika. Usiendelee kuchonga kinyago chengine. Usiuze bangi, usiuze sigara, usiuze miraa, usiuze mugoka, usiuze hizi. Wacha. Wacha. Ukiangalia wale ambao wanaabudu sanamu, Mungu anaweka wapi? Mungu ana upendo, yes. Mungu ako na ziwa la moto pia, usisahau. So wale watu ambao wanaabudu sanamu, Mungu anaweka kwa ziwa la moto. So wale ambao wamechonga hizo sanamu ziabudiwe, hao pia watapona. Mungu ataweka katika ziwa la moto. Hata unipate ulimwengu mzima, uniambie nikuchongee sanamu cha Maria, mwende mkainamie, sikuchongei. Kwa sababu najua nikikuchongea ama nikifanya hiyo kazi nipate pesa, nafsi yangu itachomeka milele. Ni afadhali nife maskini wa mwisho niingie paradiso kama Lazaro akalala kwa kifua cha Abrahamu, kuliko nifanye biashara ambayo yatia nguvu dhambi, yatia nguvu uovu na inipeleke jehanamu. Itanifaidi nini nipoteze nafsi yangu, upoteze nafsi yako sababu ya kitu ambacho hakina thamani, fedha? Hapana. Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Hivi ndio Mungu ananiambia na hivi ndio Mungu anakwambia. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, Waabudu sanamu, waabudu sanamu pamoja na waongo wote. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu ako na ziwa la moto. Waabudu sanamu anaweka hapo. Wale watu ambao wamechonga hizo sanamu anawaweka pia katika hilo ziwa la moto, maanake wametia nguvu ibada ya sanamu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hii ni dhambi mbaya kabisa. Ya biashara ya nne ni biashara ya kuuza mipira ya kondom. Duka lako kama linauza mipira ya kondom na unaamini umeokoka, Mungu anataka, na unaenda mbinguni unaamini Mungu anataka kuonyeshe, waingia jehanamu wewe ukifa. Kama unauza mipira kondom, kondom hizi zinaitwa za family planning, zaitwa contraceptives, sawa sawa, za kuzuia mimba, pia za kutoa mimba. Hizi biashara zote ziko katika hii category ya uaji. Hiyo ni uaji. Kuuza kondom hivi ni uaji, na Mungu atakuonyesha katika maandiko sasa hivi, si mawazo hapana, si elimu hapana, ni Biblia. Mungu atakuonyesha na ananionyesha pia mimi sahihi. Hata tuangalie kitabu cha Mwanzo 38, Mwanzo 38 mstari wa 9. Hata tuanze 9 na 10. Mwanzo 38, Genesis 38 verse 9 and 10. Lakini Onan alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili, kimwili ni kila alipokutana katika kitendo cha ndoa na mke wa ndugu yake. Ndugu yake alikuwa amekufa. Sasa yeye ndo akawa ndugu ambaye anamfuata yule ndugu yake, akapewa mke wa ndugu yake ambaye ni Tamar. Mke wa ndugu yake alimwaga chini mbegu za kiume ili asimpatie ndugu yake uzao. Hii ni Mwanzo 38 mstari wa 9. Lakini Onan alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake, kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake, kuna kitu alikuwa anafanya. Alimwaga chini, alikuwa anamwaga chini mbegu za kiume ili asimpe ndugu yake uzao. Leo shetani analeta mpira ambao unaitwa condom. Anasema haina haja umwage chini Onan, wewe wa leo mwaga katika mpira ambao unaitwa condom. Hii mipira haina tofauti na Onan, washiriki tendo la ndoa alafu mbegu za kiume waweka kwa mpira. Onan alikuwa anashiriki tendo la ndoa alafu mbegu zake za kiume anaziweka chini. Mungu akamfanya nini? Mwanzo 38 tumesoma 9, sasa hivi tunasoma 10. Mungu akamfanya nini? Alichokifanya kilikuwa kiovu machoni pa Bwana, hivyo pia Bwana akamua Onan. Mungu alimuua. Mungu alimuua Onan, alimuua kwa sababu kile ambacho alikuwa anafanya ilikuwa ni uovu. Onan alikuwa anaua, ndio maana Mungu akamlipa yeye pia na kwa kumuua. Mungu anasema chenye unapanda ndio utavuna. Mungu atakulipa sawasawa na matendo yako na yangu pia. Warumi 2 mstari wa 6. Warumi 2 mstari wa 6, Mungu anasema atakulipa sawasawa na matendo yako. Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu anasema anachopanda mwanadamu ndicho atakachokivuna. Akipanda kwa mwili atavuna kwa mwili, akipanda kwa roho atavuna kwa roho. So Onan alikuwa anamwaga chini mbegu za kiume chini. Ni nini alikuwa anafanya? Hiyo hiyo Mwanzo 15. Mungu anachukua watoto, watoto wamekuwa katika viuno vya mwanaume. Mungu anaweka watoto kwa viuno vya mwanaume. Onan alikuwa akifanya vile, alikuwa anatoa watoto kwa kiuno chake ambacho Mungu watoto tayari waendeleze kizazi cha ndugu yake. Mungu ameweka watoto kwa kiuno, so anashiriki tendo la ndoa, alafu hao watoto wakitoka waingie kwa Tamar mke wake. Onan anakataa, anawamwaga chini pa, ni sawa na mpira. Onan alikuwa anatoa watoto hapa, anawaua watoto, wanatoka kwa viuno. Mungu anaweka watoto kwa viuno vya mwanaume. Mwanzo 15 mstari wa 4. So mtu yote ambaye yuko katika utumiaji wa mipira ya kondom, huyo mtu ni muuaji mbele za Bwana. Na yule ambaye anamuuzia hiyo mipira anauza uaji, ni sawa na anauza uaji. Huyo mtu pia ni muuaji, amehusika, ametia nguvu uovu. Ndio maana mipira ya kondom inaendelea, kwa sababu kuna watu wanauza kondom. Hiyo ni kupromote uaji. Hivyo ndio neno la Bwana linasema. Mungu anataka nikiri na niache uovu huo. Angalia biashara. Angalia biashara gani unafanya. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15 mstari ukiwa ni wa 4. Ndipo neno la Bwana lilipomjia. Mungu anamwambia Abraham, neno la Bwana likamjia Abraham, mtu huyu hata kurithi, hata kuwa mrithi wako. Mtu huyu hatakuwa mrithi wako, bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe ndiye atakaye kuwa mrithi wako. Mungu anamwambia Abraham, huyu hatakurithi, lakini kuna mtoto atatoka kwa viuno vyako. So kwa viuno Mungu amemweka Isaka. Kwa kiuno cha Abraham Mungu ameweka Isaka. Abraham akifanya kama Onan, Abraham akifanya kama Onan, na haikuwa hivyo. Isaka atakuwa anatoka anataka kuingia kwa Sara, lakini Abraham anamweka chini kama Onan. Na Mungu anasema nini? Mungu akamuua. Akamuua Onan. Abrahamu, Bwana Yesu asifiwe, hakufanya kama Onan. Abraham hakufanya hivyo. Abraham ni mtakatifu, baba wa imani. Alitii Bwana. Na Isaka akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaonekana. Kabila 12 ya Israeli ikaonekana. Utukufu kwa Mungu. Kwa na Mungu wa Abrahamu ambaye pia ni huyo huyo Mungu wa Isaka na ambaye ni huyo huyo pia Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anataka nione neno lake. So kama nauza condom, nauza uaji. Nauza uaji na support mauaji. Mimi ni madara, wewe ni madara. Weka kando biashara ya condom. Wakufa na ukimwi, ikiwa yeye anataka, anaendelea, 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 anaonywa na Mungu, anaonywa na Mungu. Usijaribu kumsaidia kwa kumpatia condom, kwa sababu wewe pia utaingia katika hiyo ghadhabu ya uaji. Mungu anasema usizini, anaambia kila mtu usizini, na ukizini kuna consequences za hiyo. Ya, kuna maradhi utapata, kuna gonoria, kuna hiyo hiyo kisonono, syphilis. Utapata magonjwa katika kuzini. Sawa, tumia mpira wa kondom nijaribu kukinga ukimwi. Sawa, na waua. So wajaribu kukinga ukimwi ukiua. Hapana, maisha machafu. Kiri mbele za Bwana wewe ambao umetumia uchafu huo na wewe ambao unauza, utateketea milele kama utaacha hiyo biashara ya uuzaji wa kondom. Hata kampuni za kondom zinafaa zijue kuna siku atatoa hesabu mbele za Bwana ya wale watoto wameua. Mtoto iko wazi, Mungu anaweka kwa viuno. Na nguvu za kiume zikitoka zikiwekwa kwa mpira, aliyetengeza huu mpira ni muuaji, na anayeuza huu mpira ni muuaji, na anaitumia huu mpira ni muuaji, asema Bwana. Kama umeokoka, hauwezi kuuza mipira ya kondom. Huwezi kuwa muuaji tena uwe waingia paradiso. Paradiso ya nani? Nani amekuambia utaingia paradiso? Wauaji hawaingii. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nani mnajua ya kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 inasema hivyo. Wauaji hawana uzima wa milele. Utaendelea kuuza kondom, utaendelea kuua. Na wale pia ambao wanauza dawa za abortion, dawa za family planning, wazuia mpango wa Mungu. Mungu anambia nendeni muzaane, muongezeke. Mimi nasema hapana, nitauza pills.
watu wasiongezeke, nitaziuza. Wa promote uvunjaji wa amri ya Mungu na Mungu atakusamea. Watia nguvu uovu. Acha tujikumbushe Yeremia, ile kazi ambayo unafanya. Yeremia 23 mstari wa 14. Yeremia 23 mstari wa 14. Nako miongoni mwa manabii wa Yerusalemu nimeona jambo baya sana. Wanafanya uzinzi na kuenenda katika uongo, wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya. Watu wanaotenda mabaya natia nguvu na support na promote uaji kwa kuuza condom, na promote ulevi kwa kuuza pombe, na promote cancer kwa kuuza sigara, na promote Jehanam kwa kuendelea kuuza na kufanya hizo biashara ambazo ni haramu mbele za Bwana, na promote. Wamefanya uzinzi na kuenenda katika uongo, wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya. Kwa ajili hiyo, kwa ajili wanatia nguvu, hakuna yeyote anayeacha uovu wake. Nisifanye hivyo, wacha nisifanye hivyo. Ya pia kuna hii lugha ya biashara, venye watu wanasema lugha ya biashara, lugha ya biashara. Kiatu umenunua shilingi 50, wamwambia mtu nilinunua 150. Hii si lugha ya biashara. Wewe ni muongo, wewe ni muongo, na ukifa utaingia jehanamu. Kama ni mimi ni muongo. Mfano hii nguo nimenunua, mfano nimenunua 100, alafu nataka kuiuza. Yule anakuja anaiona na mwangalia venye anaiangalia, ameipenda kweli. Ambia, wauza ngapi? Naambia hii nauza 500. Kweli mimi nimenunua 100, naambia nauza 500. Akaniambia jamani, nipunguzie, nipunguzie tafadhali. Naambia hapana, mimi mwenyewe waona nilinunua 400, hata faida yangu ni 100 tu, ni 100 tu. Huu ni uongo. Hii si lugha ya biashara, hii si lugha ya biashara. Usijaribu kufanya hivi, wadanganya na utaingia jehanamu. Nilinunua 100, hii ni 100 nilinunua, lakini niko na majukumu, nauza 200. Ni 100 nilinunua, nauza 200. Nahitaji nilipe store, nahitaji nisomeshe watoto, so mimi nauza 200, nahitaji nile, nahitaji fare, nauza 200. Nipunguzie, nipunguzie. Haya, lete 180, nimekupunguzia 20. 20 pia ni pesa. Hawezi, basi hatujaelewana, sawa basi, sawa, hiyo ndio mwisho. Haina haja nitumie uongo. Mungu ataleta mwingine. Nitamwambia 200, atatoa hiyo 200, ama hata atatoa 500, anaweza kuambia keep change, ni Mungu. So usitumie, mradi usitumie uongo. Ukiangalia Ufunuo 21, Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa 8. So hii lugha ya biashara iondoe kwa mdomo wako. Hiyo si lugha ya biashara, huo ni uongo. Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo, waona waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. So waongo wote wanaingia katika ziwa la moto. Mimi nimesema uongo kwa kudanganya. Hii shati nimenunua 500 na nimenunua 100. Nimesema uongo, si lugha ya biashara, ni uongo. Sawa, shetani asikudanganye. Hii ni lugha ya biashara tu, ni lugha ya biashara tu, ni uongo. Na Mungu anasema waongo wote mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndio mauti ya pili, yaani ziwa la moto. So nisishawishike na mawazo yangu na mtazamo wako, nisishawishike. Pia ukiangalia Mathayo Mathayo 16, Mathayo 16, itakufaidi nini? Nidanganye? Okay, nimedanganya. Sawa, nimepata faida ya 400 ama 500. Hiyo 500 utakula milele? Hautakula milele hiyo pesa, si ndio? Lakini utachomeka milele kwa sababu ya hiyo pesa. Utachomeka milele kwa sababu ya hiyo uongo. Amka, simama katika kweli na Mungu atakusaidia. Yeah. Kiangalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 26, maneno ya Yesu Kristo. Mathayo 16 mstari wa 26, kwa maana je, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote lakini apoteze maisha yake? Au mtu atatoa nini? Utatoa nini badala ya nafsi yake? Ni nini naweza badilishana na nafsi yangu? Ni 500, ni faida ya 50, ni faida ya 1000, ni faida ya 100,000. Ni nini naweza badilisha na nafsi yangu? Ni fedha, ni biashara ya haramu. Mungu anasema, Yesu anasema, itakufaidi nini upate ulimwengu wote, upate faida yote, lakini nafsi yako mwanadamu ingie Jehanam, katika ziwa la moto milele. Kana hiyo faida. Sitaki faida ya uongo. Nataka kile ambacho Mungu ananipatia kwa haki na kwa jasho, na kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa turejelee tena Mathayo 16:26. Kwa maana je, itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote lakini akayapoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Milioni haitoshi, bilioni haitoshi, trilioni haitoshi kufananishwa na nafsi yako. Ulimwengu mzima haitoshi kufananishwa na nafsi yako. Nafsi ikitoka imetoka. Kama ni Jehanam, milele utalia, hakutakuwa na maji. Ona venye koo yangu inakauka, koo itakauka, utalia, utatamani uregesho, ubadilike kabisa, utakuwa ushapoteza maisha yako. Usitongozwe na biashara za haramu ambazo Mungu anazichukia. Wacha kufa maskini, kufa maskini kama ni hivyo, uingie peponi, uingie paradiso, kuliko ishi maisha ya utajiri, mwisho wa siku jehanamu milele. Kama yule tajiri katika Luka 16 mstari wa 19 ukisoma mpaka 31. Kwa na tajiri kweli alikuwa anaishi maisha ya kifahari, maisha mazuri, anakula, anavaa vizuri kwa nguo, anakula vizuri, lakini alisahau hayo yote. Alipokufa aliingia jehanamu. Lazaro naye alikuwa na vidonda, alikuwa anarambwa paka na mbwa, anakula makombo, lakini alipokufa alikuwa anaishi maisha ya haki kabla afe. Alipokufa alienda kwa kifua cha Abrahamu. Abrahamu ni baba wa imani, wote walio ndani ya imani wanaenda kwa Abrahamu. Alienda kwa kifua cha Abrahamu, ni kivuli cha paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo alienda. So maisha gani unataka? Ukiangalia pia biashara nyingine ambayo ni biashara haramu ni mapastors. Mapastors, walimu, wainjilisti wameingia katika biashara ya kuuza mafuta. Yeah. Ziko kampuni zinauza mafuta Libya, Pakistan, Iraq, Iran. Hizi nchi zinauza mafuta, Israeli, sehemu sehemu. Hizi nchi zinauza, Nigeria zinauza mafuta. So sasa hivi wachungaji wanauza mafuta, wanaita anointing oil. Hiyo ni biashara haramu. Hii biashara wacha.
Sawa na biashara ya kondom, wacha. Sawa na biashara ya kuchonga vinyago, wacha. Ya kuuza sigara, wacha. Ya kuuza pombe, wacha. Ya kuuza mogoka, bangi, wacha. Miraa, wacha. Asema Bwana, la sivyo ziwa la moto milele. Kiangalia kitabu cha Yakobo, ya mafuta yalikuwa yanatumika kweli. Kitabu cha Yakobo tutasoma. Je, mafuta yalikuwa yanatumika vipi? Hata tuangalie kwa Yakobo. Yakobo ni James kwa kimombo. Yakobo ni James. James 5:14. James 5, James 5:14. Mafuta yalikuwa yanatumika. Yes, yalikuwa yanatumika. James 5:14. 5:14. Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Hili ni swali. Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inapaswa awaite wazee wa kanisa wamwombee. Ni mgonjwa, napaswa niite wazee wa kanisa waniombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Niombewe na nipakwe mafuta kwa jina la Bwana, Bwana Yesu Kristo. Hawasemi awaite wazee wamuuzie mafuta. Yakobo 5 mstari wa 14. Je, kuna mtu yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampasa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Wamwombee alafu ampake mafuta. Haisemi wamwombee alafu wamuuzie mafuta. Leo kuna wachawi wako na Biblia, hao ni wachawi, wanauza mafuta. Hao si wazee kama hawa Biblia. Mtu yote ambaye anauza mafuta ni mchawi mbele za Bwana, anaenda nje ya neno la Mungu. Mafuta yalikuwa yauzwi, niombewe na wazee na wanipake mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndo maandiko yanasema. Hii biashara ya kuuza mafuta, kuuza maji, huu ni uchawi. Mafuta yauzwi, maji hayauzwi. Yesu alisema yeye ni maji ya uzima, na Yesu ni free. Wewe unauza, unafanya hiyo ni biashara, hiyo ni biashara haramu, na ukifa utaingia jehanamu. Mafuta hayajawahi kuuzwa kwa Biblia, hayauzwi. Yeyote anauza ni mchawi. Hivyo ndo Mungu anasema. Ya maandiko yako Wagalatia. Wagalatia inaeleza kuna wachawi ambao wanatumia Biblia na ni hao ambao wanatumia mafuta, wanauza mafuta. Wagalatia inaeleza, Wagalatia 3 kuna wachawi. Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa. Naona? Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga? Si wachawi waliingia kwa kanisa la Wagalatia wakaanza kuroga. Ni wahubiri wa uongo waliingia katika kanisa la Wagalatia wakaanza kuwafundisha uongo, wakawa wanawarudisha kwa sheria ya mauti, ya dhambi na mauti. Ya kuna sheria ya rohoni na kuna sheria ya dhambi na mauti. Wakawa wanaregesha kwa sheria ya dhambi na mauti. Mungu anawaita, neno la Mungu linawaita nani aliyewaroga? Inamaanisha hao wanaitwa warogi, manake wamewaroga, wamewapotosha katika neno la kweli kupitia maandiko. Hawaelewi, sasa wanatumia maandiko kuwaroga. So mtu yote ambaye anauza anointing oil, tumeangalia katika Yakobo 5 mstari wa 14. Mtu yote ambaye ni mgonjwa aite wazee wamuombee na apakwe mafuta kwa jina la Yesu Kristo, naye atapona. Si auziwe mafuta.
Kwa jina la Yesu. Sisi tunasema tunauza mafuta kwa jina la Yesu Kristo, na haikuwa hivyo. Ni aombewe alafu apakwe mafuta bure kwa jina la Yesu Kristo. Free. Kiangalia pia kitabu cha Matendo ya Mitume, hii si biashara ya kufanya. Wacha kama unauza mafuta, kiri uovu mbele za Bwana, tubu. Tubu ni kuacha. Kiri mbele za Bwana, wacha, tubu. Eka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo. Mungu akupatie imani, akuokoe katika wokovu wa kibibilia. Kiangalia pia Matendo ya Mitume, kuna watu wanauza vitambara, hao pia ni wachawi, wanaroga watu. Nani ameturoga? Twakimbilia vitambara, twakimbilia maji. Hakuna toba ya moyo, hakuna damu katika moyo, katika nafsi, yoshe dhambi. Ni chupa za soda na vitambara kwa wachawi. Ya hiyo biashara wacha. Mhubiri yote ambaye anafanya hii kazi awache, la sivyo atakuwa kuni jehanamu ya kuchoma wengine, atakuwa kuni ya kuchoma wale ambao walinunua, atakuwa kuni ya kuchoma customers zake. Mungu hataki. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 12. Matendo ya Mitume samahani, Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Samahani tafadhali. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 12. Hivi acha tuanze 11. Matendo ya Mitume 19, wacha tuanze 11 mpaka 12. Mungu akafanya miujiza. Ni Mungu alikuwa anafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida kwa mkono wa Paulo. Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wa Paulo. Hivi kwamba leso au vitambara kama hiki. Ni Mungu anafanya miujiza kwa mkono wa Paulo mpaka vitambara vilivyokuwa vimegusa mwili wa Paulo, vimegusa. Wamekuja na vitambara, alafu mwili wa Paulo umegusa vitambara, vimeguswa, aidha amekea mkono sawa. Si Paulo anatoa vitambara vyake auze, ni wamekuja na vitambara, leso, alafu vinaguswa, anaekea mikono na anaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, yule ambaye ni mgonjwa aliye mbali apelekewe hiki kitambara, na yule ambaye amekuja akimwekea atapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kwamba leso au vitambara vilivyokuwa vimegusa mwili wa Paulo viliwekwa juu ya wagonjwa, nao wakapona magonjwa yao, na pepo wachafu wakatoka. Kitambara hiki, mgonjwa yuko mbali. Mfano mimi ni Paulo, kwa neema ya Mungu, ni mfano tu sawa, ili tuelewe. Kiweka mkono hivi hivi, ndio ilikuwa mnafanya, alafu vinapelekwa. Mimi ni mgonjwa, kinawekwa juu yangu. Nilikuwa na kansa ama nilikuwa sioni, jicho lilikuwa linasumbua, kilikuwa juu yangu. Paulo aliyeka hiki kitambara mkono, akasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, yule mgonjwa akapone. Bila pesa, hajauza. Ikiwekwa kwangu, naona nimepona, nimepona. Ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa hivyo. Hakuna sijui pesa, ni vitambara vyangu nimetengeza, nimeweka jina. Hii biashara Mungu anataka uache, pastor. Hii biashara Mungu anataka uache. Hii ni biashara haramu, biashara ambayo inapeleka nafsi yako Jehanam. Utapata faida kwa kuuza vitambara, lakini mwisho wa siku utaingia Jehanam kwa kufanya biashara haramu. Sioni Paulo akiuza vitambara, hatuoni fedha hapa. Na usiseme eti sahi unajua kuna matumizi. Hata wakati wa Paulo kulikuwa na matumizi. Ya, kuna sadaka, tumia sadaka. Sadaka inatosha. Ukiweka imani kwa Mungu inatosha. Kuna sadaka. Waruka sadaka. Kuna fungu la kumi. Sadaka fungu la kumi haitoshe, mpaka uuze vitambara, uuze maji, uuze mafuta. Wewe ni mwanabiashara. Ndio Maana serikali sasa inaangalia jicho la kanisa, inaona kanisa kuna faida sana. Hawa watu wanafanya biashara, wanafaa walipe ushuru sasa. Kwa nini? Watu wametoka kwa neno. Ni hasira ya Mungu hata kanisa likianza lipa ushuru sahihi. Ni hasira ya Mungu kwa sababu watu wanafanya biashara na serikali pia inaona ni biashara, na serikali inataka pesa hapo kwa hiyo biashara. Hii ni biashara haramu. Wacha pastor. Mwinjilisti unafanya hivi, wacha. Bishop unafanya hivi, wacha. Mtu yoyote ambaye anaamini ameitwa na anafanya uchafu huu, hii ni biashara inapeleka nafsi yako jehanamu, wacha. Tukiangalia pia kazi nyingine ni ya ukahaba. Wale watu ambao wanauza mili yao, ya wanaitwa malaya. Ukahaba ni jina linafinika aibu kidogo, lakini hatutaki tufinike aibu. Ita dhambi dhambi, wacha iwe wazi kabisa, wanaitwa malaya. Wauza mwili wako upate pesa. Mungu hajatengeza mwili wangu na mwili wako uuzwe. Mwili wako napaswa uwe hekalu la Bwana. Mwili wangu ni hekalu la Bwana. Hiyo ndio inafaa nielewe. Hekalu la Bwana si hekalu la ngono. Eh? Ya, mambo ya Walawi, wale ambao wanajiuza, wanauza mili yao. Useme hakuna kazi. Umalaya si kazi. Hakuna kazi. Umalaya pia si kazi. Mbona unafanya umalaya? Nafsi yako itaingia jehanamu. Hiyo ni biashara haramu na Mungu hataki, anachukizwa kila siku. Mambo ya Walawi 19, Mambo ya Walawi 19:29. Usimdhalilishe binti yako kwa kumfanya kahaba, la sivyo nchi itageukia ukahaba na kujaa uovu. Mungu anasema usimfanye binti yako kuwa kahaba, la sivyo nchi itajaa ukahaba. Swale makahaba ambao wanajiuza. Mungu anataka ukiri uovu wa ukahaba, uache katika moyo wako, na ujue ulizaliwa na mbegu ya Adam na unapaswa uweke imani kwa Yesu Kristo, Mungu akuokoe. Mungu anataka ukiri uovu huo, utubu uovu huo na uweke imani kwa injili ya Yesu Kristo uokolewe. Wacha ukahaba. Hivyo ndio Mungu anasema wacha ukahaba, na kama utaendelea nao Mungu atakuweka jehanamu. Manake ni mwili ambao unapaswa uwe hekalu lake, wewe unautumia vibaya. Hakuna malaya anaingia paradiso, hakuna mtu anashiriki pia analala na makahaba anaingia paradiso. Hakuna mtu analala na malaya anaingia paradiso. Ya, umalaya pia ama ukahaba unaweza kuwa haujiuzi, lakini uko na mwanaume washiriki naye hicho kitendo cha ndoa ili upate kitu kwake. Wewe ni malaya. Licha kuwa wale wako nje wamejitangaza, wewe hujajitangaza, lakini uko katika kundi moja na hao. Wale ni makahaba wanafanya advertisement. Wewe ni kahaba ambao haufanyi advertisement. Nyote ni makahaba mbele za Bwana. Nalala na huyu mwanamume, wajua sina nini, wajua sina hii, wajua mimi ni mtoto wa kike nahitaji hizo vitu ambazo nahitaji. Sasa paka nipate mwanaume wa bodaboda nishiriki naye tendo alafu nipate. Wewe ni malaya na ukifa utaingia jehanamu. Hiyo si biashara, hiyo si biashara. Na tunajaa kanisani na tunalala na wanaume na wanawake pia, mwanamume pia ambaye analala na mwanamke. Ya sana sana watu wanafinika wanasema ni sugar mami. Hakuna sugar mami. Wewe ambao unalala na huyo mama ili upate chochote kutoka kwake, wewe ni malaya. Na ukifa Mungu atakuweka jehanamu. Hiyo ndio neno Mungu anaweka wazi hivyo. Haina haja Mungu akupambe pambe hapa. Samani. Haina haja nikupambe pambe hapa Nikupambe pambe, alafu utoke Mungu akuweke jehanamu. Mungu anakuambia sahi, na sahi Mungu ndo anasafisha dhamira yake ya kukuweka wewe ambaye unaendeleza umalaya na ukahaba jehanamu. Mungu amemtengeza mwanadamu kwa mfano wake. Hakuangalia shetani aliasi, alafu akachukua mfano wa ukahaba akamtengeza mwanadamu. Hujatengezwa uwe kahaba. So ustahili kuwa kahaba. Hivyo ndo Mungu anasema. Hakuna kahaba anaingia paradiso. Kama unataka kuingia jehanamu, endelea na ukahaba na jehanamu utaingia. Hili ni neno la uhakika. Jehanamu utaingia ukiendelea na umalaya. Umalaya si biashara. Nchi zingine zimetoa paka vyeti vya umalaya, lakini hii si biashara. Ya, kiangalia maandiko Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Hamjui kuwa wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Wasio haki ni akina nani? Hao wote tumewataja kuanzia mwanzo. Wale watu wanafanya biashara haramu, kuuza mogokaa, kuuza pombe, kuuza chang'aa, kuuza mili. Je, hamjui kwamba wasio haki ni wale watu wanatenda maovu, hawataurithi, wanunuaji pia wa hizo vitu, ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati wala waabudu sanamu wala wazinzi wala wanahiti wala walawiti wala wezi wala wenye tamaa mbaya wala walevi wala wanaodhihaki wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. So mtu ambaye anapiga umalaya hata urithi ufalme wa Mungu. Hiyo si biashara. Kwa uwezo wa Mungu, wacha. Ya, na Mungu atakupatia nguvu kama utaki kabisa katika moyo wako. Mungu atakupatia nguvu za kutoka. Hivyo ndio Mungu anasema. Ya, Mungu hacheki. Mungu ako na hasira na wenye dhambi na anataka watubu. Kama watatubu, Mungu ataweka kwa ziwa la moto milele. Mtafaidika nini? Nipate furaha kidogo na ninge jehanamu milele, ziwa la moto milele. Ukiangalia pia kitabu cha biashara nyingine ni ya uuzaji wa nguo. Hata tuangalie Mathayo. Mathayo 5, Mathayo 5:28 na 29. Mathayo 5, uuzaji wa nguo. Uuzaji wa nguo ni nguo gani unauza? Ya, hapo unaweza sema hii inaingiaje? Inaingiaje hii? Ya, inaingia, tutaona kupitia maandiko. Mathayo 5 mstari wa 27 na 28. Mathayo 5:27, 27, 28. Mmesikia maneno ya Yesu Kristo. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Mmesikia kuwa imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia Yesu kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, yoyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yote akimwangalia mwanamke kwa kumtamani kwa moyo, Yesu anasema huyu mtu ambaye amemtamani huyu mwanamke kwa moyo amezini. Uuzaji wa nguo inaingianaje na hii? Sawa, wanawake venye wanavaa, mwanamke amevaa nguo mgongo wote uko wazi, ama mwingine amevaa kifua kinaonekana, kifua kinaonekana, mgongo unaonekana, miguu inaonekana, paja linaonekana. Nani amemuuzia hii nguo? Kuna mtu amemuuzia. Kuna mtu anatia nguvu, anatia nguvu hii dhambi. Mwanamme amemwangalia. Wanaume wako na hii tabia. Mwanamme ambaye yuko ndani ya Kristo kweli, kwa uwezo wa Mungu, kwa wokovu wa kibibilia, ako na self control ndani yake. Maanake Roho wa Mungu yuko ndani yake, anampatia self control. Yeye anaangalia anasema uovu, Mungu saidia. Na si yeye, ni yule aliye ndani yake ndo anamwezesha. Na anajua kabisa nikimwangalia huyu mwanamke na nikiendelea kumwangalia nitajaribiwa. So So anajua hapa Yesu hataki, na kabla umwangalie huwa kuna kitu unakubaliana hapa kwa moyo, wewe wacha nimwangalie kwa kumtamani. Sasa ukiinua kichwa umekubaliana. Yesu asemi tu kumwangalia, anasema kumwangalia kwa lengo la kumtamani. So lazima hiyo unajua ile dhambi unaifanya, wacha nimwangalie kwa kumtamani. So watu ambao wanashona hizi nguo, washona nguo ambao ni fupi, washona nguo ambao imekatwa kabisa, ili mwanamme huyu mwanamke anakwambia nishonee, unashona prrrr, fupi kabisa. Wanaume wanaanza muangalia, mwanamme anamwangalia, anamtamani kwa moyo. Mwanamme anazini kwa moyo na huyu mwanamke, kwa sababu kuna mtu alishona ile nguo, huyu mwanamke akaivaa. So huyu mtu ambaye ameshona hiyo nguo yuko pia katika hiyo dhambi, amechangia. Tumesoma Yeremia 23 mstari wa 14. Mungu anasema manabii wametia nguvu uovu na watu wasigeuke kutoka kwa uovu wao. Watu waendelee kuwa wabaya. So watu ambao wanaendelea kushona, waendelea kushona, waendelea kushona. Watu ambao wanavaa, wanavaa, wanavaa. Wanaume wanawaangalia, wanatamani, wanatamani, wanatamani. Uzinzi. Hawa wanaume wanazini katika mioyo yao. Na wakizini katika mioyo yao, Mungu anasema wazinzi hawaingii paradiso, wataekwa katika ziwa la moto. Na wakiwekwa katika ziwa la moto, nani amesababisha hawa wanaume wazini? Oh, kuna mwanamke alikuwa amevaa vibaya na macho yangu yakawa pale, nikaendelea kumtamani, kumtamani, kumtamani. Nani amemshonea hii nguo huyu mwanamke? Kuna fundi alimshonea. Fundi anataka pesa. Nani alimuuzia huyu mwanamke hizi nguo? Kuna mtu alinunua hizo nguo na akaziuza. Uza buibui, uza kanzu, uza nguo za watoto, uza nguo sawa, hizi ni sawa, uza nguo za heshima. Fanya biashara yako ukimwogopa Mungu. Usiangalie tu faida. Usiangalie tu faida. Niuze nguo leo, kifua kiko wazi. Nani amemuuzia hii nguo? Wanaume wangapi wanamwangalia mwanamke wakimtamani? Sifanye biashara hiyo. Usifanye, wacha. Usitie nguvu uovu. Na wewe mwanamke ambao unafanya hivyo pia utaingia jehanamu. Wewe unakuwa chombo cha uzinzi, wasababisha wanaume waanguke kwa kuvaa venye umevaa. Kwa nini usijistiri? Mbona usijifinike? Mbona usijifinike? Ni nini unatafuta? Utakipata. Utakipata. Jehanamu ni milele, utasaga meno milele. Hivyo ndio Bwana anakuambia, si mimi. Mungu anakuambia hivyo. Maanake unasababisha watu wazini. So nguo zile ambazo unauza, nguo ambazo unashona, kwa makini, mtu asikuingize katika dhambi, asikuingize. Eti fundi, nishonee nguo, iangalie kwanza, msikize. Muulize, mbona unataka hii nguo fupi? Mapaja yako yatakuwa nje. Wampima, si ndio? Ukiangalia mapaja yako nje, wanaume wangapi wataona hayo mapaja watayatamani? Nani ameshona? Nani ametia nguvu? Nani amempa nguvu huyu mwanamke kuvaa hiyo nguo? Ni fundi. Usikubali. Wacha pesa ikae. Nimeona watu wakifanikiwa, wakifanya biashara safi mbele za Bwana na wametajirika. Utajiri hautoki kwa nguvu zako na zangu, utajiri unatoka kwa Bwana. Riski Mungu anakupatia. Wangapi hawajasoma na wameishi maisha ya haki kwa uwezo wa Mungu, na sasa Mungu amewapatia milki nyingi hata kushinda wale ambao wamesoma na madigrii na madiploma ya kukopi mitihani. So riski inatoka kwa Bwana. Tembea katika haki, maliza maisha yako hapa duniani kama mwenye haki, aliyekiri dhambi zake, aliyetubu dhambi zake, aliyeamini injili ya Yesu Kristo, akaanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Damu ya Yesu ikamuosha, hataki uovu tena. Mi kama ni mshonaji nashona, uniletee nguo ya kuweka sijui makalio nje, mapaja nje, nakwambia nguo hizi sifanyi. Waniingiza mimi kwa dhambi wewe. Nikikushonea utaenda kule makalio yako yote yako nje. Wanaume watakuangalia, watakutamani. Nani alishona hii nguo? Ni mimi. Wewe ukiingia jehanamu kwa kufanya wale wanaume waliokutamani wakiingia jehanamu, mimi sitaachwa. Nani alishona? Ni mimi nilishona. Mimi nilipromote uzinzi. So kushona nguo fupi ni kupromote uzinzi. Kuvaa nguo fupi ni kupromote uzinzi. Sikushonei.
Na wewe pia usifanye hivyo. Usi muentertain ibilisi, usimfurahishe ibilisi. Pesa, pesa kitu gani? Judas alizililia hizo pesa na zilimnyonga, aliziregesha, mwisho wa siku akahukumika na zilimnyonga. Anania na Safira, Matendo ya Mitume 5. Waliuza wakazuia pesa, zilifanya nini? Ziliwaua. Pesa ni kushoneka aba? Hapana, hapana, jistiri. Hivyo ndo Yesu ananiambia na hivyo ndo Yesu anakwambia. Ya, ukifanya hivyo utakuwa kama jiwe. Huo unaitwa a stumbling block. Umetia nguvu uovu. Yeremia tumesoma 23 mstari wa 14. Mungu anasema manabii wamefanya uzinzi, uzinzi wa kiroho. Wametia nguvu uovu kiasi ya kwamba watu hawageuki kutoka kwa dhambi. Wanawake watazidi kuvaa uchi kwa sababu wao wanauza nguo za uchi. Wanawake watazidi kutembea uchi na wanaume watazidi kuzini ndani ya mioyo yao, kwa sababu wewe unashona hizo nguo, wewe unatia nguvu huo uovu, na wewe pia utaacha, utaingia jehanamu. Aliyeshona, aliyevaa na aliyeona na akatamani. Ya Matendo ya Mitume 23, tutasoma tena Matendo ya Mitume 23:14. Nako miongoni mwa manabii wa Yerusalemu nimeona jambo baya sana, wanafanya uzinzi na kuenenda katika uongo. Manabii walikuwa wanafanya uzinzi, wanaabudu miungu na pia kuenenda katika uongo, waongo, wanatia nguvu, waona, wanatia nguvu mikono ya watenda mabaya. Kwa ajili hiyo hakuna yoyote anayeachana na uovu. Shona mapaja nje, wataendelea kuvaa na wanaume wataendelea kutamani. Hakuna binti ataacha kuvaa huo uchafu. Lakini akienda kwa fundi huyu, ambue hii sifanyi, aende kwa fundi huyu, ambue hii sifanyi, aende kwa fundi huyu, ambue hii sifanye, na ahubiriwe, ambue wewe waingiza wanaume jehanamu. Hiyo ndio biashara unafanya, na Mungu atakuchoma kweli. Jistiri. Akaenda kwa mafundi wote wamwambie hivyo, maana mafundi wanaogopa Mungu, atamwambia hivyo. Unafikiri hizo nguo zitakuwa na zikiletwa huku hakuna mtu ananunua. Sinunui, sinunui na sinunui, siuzi, hakuna mtu anauzia. Zitaenda, zitapungua, zitaisha. Ni kama noti ya 1000 imepotea sasa hii. Ile ya zamani ilikuwa, lakini ikazuiwa, ikazuiwa, ikazuiwa. Sasa hii hakuna, tunaona noti nyingine na hii nyingine ndio inaendelea kutumika. Zilizuiwa, ni hivyo hivyo. Fundi mmoja akisema no, wa pili aseme no, wengine waendelee kusema no, nguo zitakuwa za heshima. Wale ambao watasema yes wataingia jehanamu. Tuchunge sana, nisitie nguvu uovu. Wewe mwanamke jiheshimu, jistiri. Wewe ambao unauza jistiri, usifanye biashara hiyo, acha. Nunua nguo za heshima, uza. Uza sweta, Mungu atakubariki. Uza suti, Mungu atakubariki. Uza nguo za bibi harusi, Mungu atakubariki. Ziko nguo nyingi nyingi sana unaweza kuuza. Si lazima uuze nguo za uchi, wauzia watu. Uzinzi. Kiangalia kitabu cha Marko 9, Marko 9:41, naamini 42, Marko 9:42. Kama mtu yeyote akimsababisha mmoja wapo wa wadogo hawa wanaoniamini kutenda dhambi. Ukimsababisha mtu ambaye anamwamini Kristo atende dhambi, umekuja kanisani umevaa kitu kimebana, sehemu nyeti zinaonekana, ukisababisha mmoja atende dhambi, akuangalie, akutamani kwa moyo. Hivi ndio Yesu anakwambia. Ingekuwa bora kwake kufungwa jiwe, ni afadhali ufungwe jiwe kwa shingo kubwa la kusagia shingoni mwake na kutoshwa baharini. Yaani afadhali jiwe kubwa lile la kusaga Kubwa kabisa, jiwe kubwa kabisa ni lile la kusaga ama lile la pembeni. Wewe wavaa nguo fupi, wafanya watu walio ndani ya Kristo wakwazike, watende dhambi. Yesu anasema ufungue hilo jiwe liwekwe kwa, alafu wekwe kwa maji. Afadhali hivyo ufungwe jiwe utupwe. Na hii bahari ni ile bahari pia ya Ufunuo 21. Utaingia pia katika hiyo bahari. Yaani bahari Yesu anaeleza, na pia kuna bahari, kuna ziwa la moto utatupwapo milele. Usiuze nguo zisizokuwa za heshima, nguo ambazo zina promote ukahaba, umalaya, usiuze, wacha. Hiyo si biashara ambayo Mungu anasema ni biashara ataibariki. Habariki biashara hiyo. Pia ukiangalia biashara nyingine ni biashara ya uganga. Biashara ya uganga, biashara ya uganga. Matendo ya Mitume 19:19, biashara ya uganga. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 19:19, biashara ya uganga. Kuna watu walikuwa na biashara ya uganga, lakini waliposikiza injili ya Yesu Kristo walitubu, wakakiri uovu wao, wakatubu, wakaleta mpaka vitabu vyao vya uganga, vikateketezwa, vikachomwa, wakawacha. Bwana Yesu asifiwe. So uganga ni kitu unafaa uchome. Choma hizo irizi. Choma, hiyo si biashara. Matendo ya Mitume 19 mstari ni wa 19. Hivi ndio unafaa ufanye na hiyo kazi ya uganga. Idadi kubwa ya wale waliofanya mambo ya uganga wakaleta vitabu vyao na kuviteketeza kwa moto hadharani. Hawa watu walikuwa waganga, walikuwa paka na vitabu vya kusoma uganga. Walikuwa wamebobea kiasi kwamba ni waganga, wako na vitabu, wako na elimu ya uganga. Hata huenda kulikuwa na mashule ya kufundisha huu uganga. Maanake kama kuna vitabu inamaanisha kuna waandikaji wa hivi vitabu. Inamaanisha kulikuwa na walimu ambao walikuwa wanafunza uganga. So inamaanisha kuna vyeti vilikuwa vinatolewa vya uganga, vya kubobea. Grade. Huyu yuko grade 1, huyu yuko grade 2, grade 3, waganga. Baadhi kubwa ya wale waliofanya mambo ya uganga wakaleta vitabu vyao na kuviteketeza. Mungu saidia sauti. Kuviteketeza kwa moto hadharani. Walipofanya hesabu ya thamani ya vitabu vilivyoteketezwa vilikuwa darakma 50,000 za fedha. Darakma 50,000 za fedha. Yaani watu walikuwa na vitabu vingi vya uchawi kiasi ya kwamba gharama yake ilikuwa 50,000. Vitabu vingi sana hivyo vya 50,000. 50,000 vitabu vingi sana vikateketezwa. So vilikuwa vitabu vya nini? Vitabu vya uganga. So Mungu anakuambia wewe mganga, Mungu anakuambia wewe ambao unafanya biashara ya uganga, Mungu anakuonya kwa Ufunuo 21 mstari wa 8, ni either uchome huo uganga na uchome hiyo biashara ya uganga kwa kukiri uovu huo na kuacha. Na kuacha. Hiyo inamaanisha umechoma hivyo vitabu, ama uchomwe. Watu walijua wasipochoma uganga wao nafsi yao itachomwa. So ni either uganga uchomwe na kazi ya biashara ya uganga ichomwe, ama nafsi yako ichomwe. Uendelee na uganga, nafsi yako ichomwe, ama uache uganga, uchome irizi, uchome vyote vya uganga, usikize injili ya Yesu Kristo, ukiriwa dhambi na zingine zote, na uzitubu, uziwache, na uweke imani kwa injili ya Yesu Kristo, dhambi hiyo ioshwe, uanze maisha masafi katika Kristo Yesu, maisha ya utakatifu na haki ndani ya Kristo Yesu. Nafsi yako ipone. Ni uganga uchomwe ama nafsi yako ichomwe? Ufunuo 21 mstari wa 8. Lakini Waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi. Wachawi wanaingia hapo kwa waganga. Maanake mganga anatumia nguvu za giza, hatumii nguvu za Mungu. Mganga ndio maana wanachoma vitabu vyao vya uganga. Waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto, ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. So kuna ziwa, nafsi yako ichomeke milele, ama vitabu na kazi za uganga zichomwe, tuzichome kwa kukiri na kuacha. Hivyo ndio Mungu ananiambia kuhusiana na uganga. Watu walichoma vitabu vya uganga na kuokoa nafsi zao. Kuna ziwa la moto. Pia angalia biashara ya mwisho. Biashara ya mwisho ni ya watu ambao wanaitwa maproducer. Watu wana produce either movie, either ana produce mziki. Pia kuna watu ambao wanaitwa writers. Writers ni waandikaji. Ya mimi kwa neema ya Mungu nilikuwa writer huko nyuma wa nyimbo za Injili, na pia sasa kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mungu ananiambia na Mungu anakwambia, ukiandika nyimbo ya kumtukuza shetani, licha kuwa pia nilikuwa nafanya miziki ambayo ni ya kidunia na ningekufa ningeingia jehanamu. Kwa hiyo maana yake nilikuwa namtukuza ibilisi shetani, ya Mungu akanitoa huko. Lakini si vibaya kuandika nyimbo ya Mungu, si dhambi, inafaa tumsifu Mungu. Lakini naandika nyimbo gani za Mungu? Kama wewe ni mwandikaji, Mungu amekupatia hiyo karama, basi usifanye kuandika nyimbo za kumtukuza shetani. Toa nyimbo kwa Biblia za kumsifu Bwana. Wewe ni producer, huyu msanii wanaitwa wasanii, ama mwimbaji amekuja kwako, sikiza ile nyimbo. Ikiwa ni ya kumtukuza shetani, usiwe sehemu kwa hiyo. Ikiwa ni nyimbo ya kutia nguvu, ya kuna nyimbo siku hizi zinaimbwa tukiwa kwa matatu watu tunazisikia, hatuwezi kuziepuka, maanake tuko duniani twazisikia. Kuna nyimbo sijui napenda pombe, sisi ni walevi, kuendelea kuendelea kuendelea, sijui nini nini nini. Walevi wanaingia jehanamu. Wewe ni sawa na unatangaza mimi naingia jehanamu, mimi sisi ni wa kuingia jehanamu, unajitangaza. Na unapoimba hivi watu wengi wanapendezwa na ulevi, ulevi. Watongoza watu kwa ulevi, watu wanalewa kwa sababu ya huyo mziki wako pia. Nani amewafanya waburudike kwa ulevi? Nani amewashawishi? Nani ametia nguvu ulevi? Mwimbaji ametia nguvu ulevi, maanake ameimba nyimbo ya pombe na producer amerekodi ule mziki. Producer anatia nguvu pombe, msanii anatia nguvu pombe, halafu wale mafans, wale wasikilizaji wanajikuta wamelewa katika hiyo mziki na wanakunywa pombe. Wanaelekeza wapi wote? Jehanam, kwa ziwa la moto. Manake walevi hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Nani ameandika hii nyimbo? Yule mwandishi, yule writer, yule ambaye ameandika pombe pombe, chunga. Mtu akikuletea wimbo wa ulimwengu mwambie hapana, mimi si promote kazi ya ibilisi shetani. Producer, umeletewa mziki huu mwimbaji ameingia mziki ambao ni wa matusi, ni wa vita, violence, mwambie samahani, pesa nahitaji, lakini si pesa hii. Hii pesa ni ya damu. Usipokee, usipokee, manake wewe ndo umepromote. DJ, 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 wacheza nini? Utatoa hesabu, utatoa hesabu. Umepromote nini? Nyimbo ya ulevi wewe ndio umepromote, wewe ndio umeicheza, utatoa hesabu. Hiyo si biashara unafaa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni hivyo, ni hivyo.
Ni hivyo. Natia nguvu nini? Inafaa uangalie. Yeah. Na pia presenter. Presenter ni yule ambaye ukifanya wimbo unampelekea. Presenter. Presenter ni yule anaweza sukuma huo mziki wako. Anaweza kusupport. Nyimbo ya nanio ni nzuri. Umeisikia? Sijawahi kusikia nyimbo nzuri kama hii. Au huyu mtu kweli ako na kipaji. Huyu presenter huwa anamsifu yule msanii. Wengine wanapewa pesa wafanye hiyo kazi. Wasifu nini? Wasifia pombe. Wasifia msanii ambaye amekupa pesa, usifu pombe. Au msanii ni mzuri sana, nyimbo nzuri sana. Alafu pia unajifanya unacheza. Ndio watu waone, hii nyimbo ni nzuri, waipende ile nyimbo. Kwa sababu wewe umeongwa pia. Wa promote nini? Mtoto wako akinywa pombe utafurahi? Then kwa nini una promote mziki wa pombe? Kwa nini una rekodi mziki wa pombe? Miziki mingine pia ni michafu. Hawa wasanii wote wengi, si wote. Hawa wasanii wote ambao wana promote mambo machafu ni waibilisi shetani. Shetani anawatumia na hawajui. Hao ni kama puppet, wanatumika na shetani lakini hawajui. Msanii anaimba kuhusiana ngono, ngono, ana support ngono, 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 ana support. Tunazisikia tukiwa kwa matatu, tunazisikia, tunaziona kwa matatu, hatuwezi ziepuka, na tukiziona lazima kwa uwezo wa Mungu tukuonyeshe kipi ni kichafu na kipi ni kisafi. Ya, kuna nyimbo zimeimbwa, sijui kanyaga kanyaga, sijui nani kanyaga kanyaga, anguka nayo, sijui nini. Hizi zote ni uchafu, twasikia na Mungu anakuonya, hizi ni uchafu, ziweke kando, ni uchafu. Siwezi sikiza uchafu kama huo. Ya, saa zingine wapita, hauna budi, lakini siwezi mimi mwenyewe niweke kwa simu yangu nivae alafu nianze kusikiza uchafu kama huu. Huo ni uchafu, huo ni uchafu. Ndio inipatie nini? Mwisho wake matokeo ni nini? Niende nizini, niende nilewe, alafu watu wa kuzini na kulewa wanaingia wapi? Wanaingia Jehanam. Nani amekuroga? Ndio huyo msanii amekuroga, ni producer amefanya, na producer atachomwa, msanii atachomwa, presenter atachomwa, yule ambaye anasikiza huu mziki fan atachomwa. Hii si story, maandiko. Umetia nguvu uovu, hivyo ndo Mungu anasema. Ya, sitaki uchafu, na pia wewe usitake uchafu. Biashara chafu usifanye, fanya biashara safi za Mungu. Ya, chezesha miziki ya gospel, andika miziki ya gospel, rekodi miziki ya gospel, imba miziki ya gospel. Kuna watu wamebarikiwa na napenda kuwasikiza. Pia kuna Papi na Dorcas, napenda kusikiza miziki yao, naipenda sana, nawapenda sana wasanii. Sijui ni wa Kongo, sijui ni wa Zaire, siwajui vizuri, lakini nawapenda sana wasanii. Kuko na mmoja pia anaitwa Israel. Nane na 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 nane yanifanya niwe jasi. Mziki mzuri. Ya, kuna miziki mizuri ya kiungu ya kumtukuza Mungu. Kuna tenzi za rohoni, ni salama. Sikiza hizo. Namsikiza mtu ambaye swari yake hata hajui kufunga swari mshipi, mtu ambaye analala na wanaume wengine na ni mwanamme, mtu ambaye ni mwanamme anavaa skati, eh? Mtu ambaye ni mwanamme na anasonga. Mimi zamani nilikuwa nasonga pia, lakini Mungu alinitoa kwa uchafu, alinionyesha huu ni uovu, huu ni uovu brother, wacha basi. Wale pia wanafaa wajue, singeambiwa singejua. Ndio maana Mungu anawaambia katika ino video, mwanamke ndo anafaa asonge. Wewe ni mwanaume unasonga, dume limetoboa vipuli na limesonga. Si ushoga huo? Si Sodoma na Gomora hiyo? Na mimi nasikiza nyimbo yake. Huyu mtu ananifurahisha, shoga anakufurahisha. Basi na maisha wewe pia uko na roho ya ushoga. Manake watu wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Amos 3 mstari wa 3. Amos 3 mstari wa 3. Wawili hawawezi kwenda pamoja mpaka wawe wamepatana.
Nitapatanaje na ulimwengu kama mimi nitatembeaje kwa ulimwengu? Nitatembeaje na ulimwengu kama sijapatana na ulimwengu? So producer, usikubali kurekodi uchafu, usikubali. Wale pia wanaonesha video violence. Unaonesha nini? Kuna watu wako kwa video wanaonesha pornografia, video wanaonesha pornografia. Hizi ni njia tulipitia huko, ndio maana Mungu alinipitisha huko, ndio maana najua mambo mengi kuhusiana na huu uovu. Maanake nimekuwa huko katika huo uovu. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenitoa na sitazamii kurudi tena huko nyuma. Ameniosha miaka mingi sasa. Ndio maana najua pornografia, video watu wanaangalia kwa simu. Usidownload huo uchafu, usishare huo uchafu. No, nafsi yako itachomeka milele. Usifanye hivyo, usipromote uchafu. Ya producer atatoa hesabu. Kitabu cha Warumi atatoa hesabu. Warumi 14 mstari wa Warumi 14 mstari wa 12, Warumi 14 mstari wa 12. Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu. Warumi ni Romans 14:12, Warumi 14:12. Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu. Mimi nitatoa habari zangu mwenyewe kwa Mungu. Wewe utatoa habari zako mwenyewe kwa Mungu. So kama ni producer alirekodi nyimbo ya kusupport pombe, ya kusupport vita, violence, vurugu, then Mungu atamweka Jehanam. Yule aliandika hiyo nyimbo, yule aliyoimba hiyo nyimbo, yule aliyoproduce hiyo nyimbo, na yule ambaye alipresent hiyo nyimbo, mapresenter, na yule DJ ambaye alicheza hiyo nyimbo, alicheza, na yule ambaye pia alisambaza hiyo nyimbo. Acha nikutumie ka Bluetooth, acha ni share nyimbo. Huyo pia yule ambaye alisifu hiyo nyimbo wa support uovu. Na kuna nyimbo nzuri sana za Injili, kuna nyimbo nzuri sana za Injili unaweza sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yale Mungu ametaka tuyaone. So utatoa hesabu producer, utatoa hesabu msanii, utatoa hesabu writer, utatoa hesabu DJ, utatoa hesabu wewe pia ambao uko video unaonyesha movie gani za violence. Violence ni mojawapo ya vurugu. Vurugu unaonyesha hizo, unaonyesha movie za ngono. Vurugu ndio ile ilisababisha ulimwengu uharibiwe. Wakati wa Noa vurugu ilikuwa violence, na Mungu aliharibu ulimwengu kwa sababu ya violence, dhambi ya violence mojawapo. So kama anaonyesha video vita, mapanga, visu, hizi zote hizi na support naendelea, watia nguvu violence. Sifai nifanye hivi violence. Ndio maana watu hawatoki katika violence kwa sababu wewe waonesha hizi movie za violence. Kiangalia Mwanzo 6, Mwanzo 6 ziko movie nyingi sana za mafundisho unaweza weka na watu wakaangalia na Mungu atakubariki. So si za violence, si za ngono. Mwanzo 6 mstari wa 13, Mwanzo 6 mstari wa 13. Kwa hiyo Mungu akamwambia Noa, nitawaangamiza watu wote kwa kuwa dunia imejaa ukatili. Ukatili ni violence. Ukionyesha movie za ukatili, za kuchinja, bunduki, watu wanauana, visu, huu ni ukatili. Mungu anasema, kwa hiyo Mungu akamwambia Noa, nitawaangamiza watu wote kwa dunia, kwa kuwa dunia imejaa ukatili kwa sababu yao. Hakika mimi nitaangamiza watu pamoja na dunia. Mungu akasema imetosha, hawa watu wamekuwa katika ukatili na nitaangamiza hiyo ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. So nikionyesha video, please, tafadhali na kuomba Mungu akusaidie, usihusike Na uchafu wote, hizi biashara zote usihusike. Mlilie Mungu kutoka kwa moyo, Mungu atasikia. Mlilie na tutaomba sasa hii, Mungu atakusaidia. Sawa, acha tuombe Mungu akusaidie na anisaidie mimi pia. Nakushukuru ye Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Mungu nisaidie mimi, msaidie yule anayesikia kutoka katika biashara ambazo ni haramu. Mungu umetufundisha neno lako wazi kabisa. Mungu tusaidie, tuhurumie Bwana. Mungu saidia neno hili liwe la uzito, liweze kuingia katika nafsi ya yule ambaye anasikia Bwana, ili nafsi yake Bwana ipate kuelewa, kuona Bwana na kuondoka katika hiyo biashara Bwana. Mungu mpatie nguvu, mpe uwezo Bwana, muonyeshe kwamba si lazima aishi maisha hayo machafu. Mungu nyorosha mkono wako. Kuna wengine Bwana wanasema, Mungu ukinipatia kazi nitaacha umalaya. Mungu, kama yule ambaye alikutana naye Bombolulu alikiri mbele zako Bwana, na unajua ushuhuda huu ni kweli, akaniambia kweli, nikipata kazi sitafanya umalaya. Mungu saidia watu ambao wanaishi maisha maovu. Mungu nyorosha mkono wako Bwana katika nafsi zao, Mungu watoe katika biashara hizo Bwana. Tuhurumie Mtakatifu wa Israeli, hatuna nguvu, hatuna uwezo Bwana, saidie Bwana. Mungu, kuna wengine wanaishi maisha maovu kabisa Bwana, saidie Bwana, ongea nao Bwana katika upendo, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba tukiamini, amen. Sawa.